Wenzangu wanakuja na masters degree zao, kwa hiyo kwa vyovyote lazima niheshimu vyeti vyao hata kama kazi haziridhishi. Lakini nilikuwa na kazi kubwa ya kuwafundisha jinsi ya kufanya kazi. Nikajikuta kwamba najua kila kitu, lakini sina cheti. Kwa hiyo sasa nikasema hapa lazima nami nichunge heshima yangu, au watoto lazima waniheshimu. Kwa hiyo nikaanza kuangalia sasa nafanyaje. Kurudi darasani haiwezekani na kazi hiyo. Nikajua kuna Chuo Kikuu Huria Tanzania. Kauliza uliza nikapata nani zake. Kwa hiyo nikaomba usajili, nikasajiliwa, nikaingia kusoma. Nadhani kwa mwaka mmoja na miezi minane, miezi 18 ilikuwa. Mwaka mmoja miezi 6, miezi 18 nikamaliza. Lakini wakati wa kusoma kama nilivyowaambia, na zile zilikuwa bachi za mwanzo mwanzo, ilikuwa tough kidogo. Ni lazima kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Ukikosa session ya Dar es Salaam usafiri uende Arusha, ukawahi kule darasa Arusha. Na ilikuwa ni kuhamahama hivi, lakini tulisoma na tumemaliza. Sasa baada ya kumaliza basi na mimi nikawa na cheti pamoja na experience ambayo nilikuwa najidai nayo, experience ya miaka kadhaa serikalini, experience ya miaka 9 ndani ya shirika la kimataifa la World Food Program ambalo nilifanya nalo, na experience ya wanasiasa wa miaka michache kwa wakati ule, lakini kwa sina cheti kinachoniweka pale. Kwa hiyo dhamira yangu ilitimia baada ya kumaliza Chuo Kikuu Huria. Lakini nataka niwaambie kwamba sikutimiza tu dhamira, lakini kozi ile ya master's degree katika fani hiyo ilinijenga vizuri sana, hasa kujua uchumi kwa wananchi kule chini, nini kinatakiwa kifanye, pamoja na experience iliyofanya kazi huko chini chini kwa wananchi. Na hiyo ndio ilinijenga pole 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 mpaka nimefika hapa. Kwa nimetumia vizuri elimu niliyopata pamoja na nyingine kutumikia nchi yangu, kaonekana naweza mpaka nikafika hapa. Sasa hadithi za hapo katikati ni nyingi, nimetoka wapi nikawa wapi, nikatoka wapi nikawa wapi. Lakini labda niwaambie, nilipotoka uwaziri wa vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto, nilikaa kwa miaka 5. Miaka 5 iliyofuata nikawa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji kule Zanzibar. Mitano iliyofuata nikawa waziri katika ofisi ya makamu wa rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mitano hii mnajua wapi nipo. Lakini nataka niseme ni chuo hiki kilichonisaidia kwenda kote. Kwa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo ambacho kweli kinafanya kazi nzuri na kinatoa products nzuri. Nasema products nzuri kwa sababu nimezishuhudia pale kwenye maonesho, na wala sio product hii inayozungumza sasa. Hii itakuwa assessed na nyinyi, na nadhani mtatuassess vizuri mwakani 2020 kama Chuo Kikuu Huria Tanzania kimetoa product nzuri inayopaswa kuendelea au isitie hapo. Lakini nadhani kwa yaliyotendeka ndani ya miaka 5 hii tunapaswa kupigiwa kuendelea. Chuo Kikuu Huria Tanzania we! Nawashukuru sana, asante.